Msamaha kutokana na Mungu mwenyewe, ili tuweze kufunguliwa kutokana na Mungu mwenyewe, ili tuweze kutoka katika desturi na mila ambayo tumepewa za kiulimwengu na Mungu mwenyewe, ili sifa na utukufu zimrudie yeye mwenyewe, ili uwezo na mamlaka ubakie ni wake, sifa na utukufu ni zake, uwezo na mamlaka uwe ni wake. Hebu tuangalie huyu neno alisema namna gani. Haleluya. Si ni kweli? Si ni mkombozi? Alienda huko nyikani. Lakini nashukuru kwa sababu hata huko nyikani alielekezwa na Roho wa Mungu. Hala, kumbe hakuenda hivi hivi. Ukiwa na Roho wa Mungu, kwa hivyo uko na huyo huyo Roho pamoja. Kwa sababu alienda naye kule nyikani. Wakati akijaribiwa, yuko hapo hapo. Ili approve. Najua Yesu ni njia. Ili approve, we can also defeat the lies of the devil when we are in this body. Eh? Si ni njia. Kwani ni nini? Si alikuja ili tuwe mfano tuweze kuona alishinda vipi? Ni vipi alishinda njama na desturi na mipango ya shetani. Kwani shetani si pia alikuwa amempangia? Haleluya. Naye basi Bwana wetu Yesu Kristo wakati mmoja akapewa chuo cha kusoma. Haleluya. Hiyo Luka, nafikiri Luka 4. Tuangalie 17. Luke, let's see. Alisemaje? Luka 4:17 anasemaje?
Inasema, akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Aha. Roho wa Bwana yuko juu yake, maana amefanyaje?
Amenitia mafuta
Amemtia mafuta ili
kuwahubiri maskini habari njema.
kuhubiri habari njema kwa maskini.
Yes. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao.
Waliofungwa wakati ufike wa kufunguliwa.
Yes.
Haleluya.
Na vipofu kupata kuona tena.
Wale vipofu ambao hawaoni waweze kuona tena.
Yes.
Ehe.
Kuwaacha huru waliosetwa.
Ehe. Kuwaacha huru waliosetwa. Sasa huyu ni Bwana wetu Yesu Kristo. Na baadaye akasema, hebu malizia hiyo ya mwisho, akasemaje?
19. Na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Mwaka uliokubaliwa. Ehe. Na kuutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi, na watu wote waliokuwemo katika sinagogi wakamkazia macho, wakitazama wakisema, imekuwaje huyu naye ni vipi? Imekuwaje? Ni vipi? Na akasema sasa 21, wamemkazia macho wakistaajabu, wakishangaa. Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Haleluya. Sasa akawaambia, leo hii haya niliyoyasoma nimekuja kuyatimiza. Haleluya. Kule kuteswa ama kusetwa ama yale maonevu ama hizo hali zote zuia zimewashika, zimewakandamiza, na waletea uhuru mtakapo yasikia ninayowaambia. Wafikiri hivi? Ilikuwa sasa hiyo hali ishawafunga mpaka waweze kusikia huu ujumbe ambao anataka kuwaambia, ili wakiamini huu ujumbe uweze kuwafungua kutoka katika hiyo hali yao. Ama walikuwa mafikiri nini? Hello?
Akasema imetimia masikioni mwenu. Haleluya. Sasa ilikuwa wakisikia yale ambayo Yesu anazungumza, wasikie vile anavyosema, waamini vile ambavyo amesema, walio vipofu watapata kuona. Haleluya. Wale ambao wamenyanyasa wataona hilo neno lina nguvu ya kukuweka uhuru mahali fulani. Haleluya. Wale ambao wako katika hali zozote zile kwamba hapa kuna suluhisho. Haleluya. Kwa hivyo Yesu kawazungumzia mambo haya yametimia. Sasa ni yule aliyekuwa katika hiyo hali, hali ya kufungwa, hali ya kusetwa, hali ya kutoona, hali hiyo fulani ambayo imewashika, wasikie habari za huyu anasema namna gani. Wakiamini huo ujumbe uwafungue. Kama wasema, si ni kweli? Eh? Sasa kama amesema yeye ndio huo uzima na ufufuo, sasa ukimwamini si utafufuka? Ukiamini si utaingia kwenye uzima? Haleluya. Ukiamini si utajua, mimi sina uzima, huyu amezungumza mambo ya uzima, wacha nimwamini kwa sababu anasema yeye ndio huo uzima, yeye ndio huo ufufuo, wacha nimwamini. Si utakuwa umetoka katika kufungwa katika mauti. Utakuwa umetoka katika kufungwa katika ile mahali ambapo hapana uzima. Utakuwa umepata mwanya wa kutoka kuingia kwenye uzima unapoamini vile amesema. Haleluya. Amen. Hiyo ndio maana Mungu akapenda ulimwengu. Sifikiri miti na nini na nini. Wewe ndio huo ulimwengu. Halo. Usifikiri ni mazingira haya. Mazingira ni kwa ajili yetu sisi. Kwani mazingira haya yako, hata Mungu kutengeza bustani na nini ni kwa ajili yetu sisi. Kwa hivyo sisi ndio tulikuwa muhimu ambao tukamfanya Mungu katika kutupenda atutengenezee mazingara mazuri. Kwa hivyo akisema kupenda ulimwengu ni kumpenda wewe na mimi. Sisi ndio tulipendwa. Katika mapenzi ya Mungu hayajaisha. Ndio maana akaja mwenyewe ili katika hizo hali ambazo zilituletea kifo na mauti aje amalizane nazo. Tuone njia amemaliza nayo vipi. Kwa sababu yeye akiwa ni neno alisema yeye ndiyo uzima na ufufuo. Haleluya. Kudhihirisha kweli ni neno. Ilipofika siku alipokuwa ametamka kwamba atakuwa hai, ikakamilika vile alikuwa amesema. Ukweli si ukweli? Si ni ukweli? Kwa hivyo akisema yeye ndio njia, kweli na uzima, kuna taabu hapo? Hakuna. Haleluya. Na akisema basi wana wa Mungu ni wana ambao wako kwenye nuru, itakuwa ni uongo ama ni kweli? Si ni kweli kwamba ni wana wa nuru? Haleluya. Basi Bwana wetu Yesu Kristo akiwa yeye ndio njia ya kutuonyesha jinsi ya kuweza kumwamini Mungu bila amesema. Hello, it doesn't matter. You are in this body of flesh and blood. Your spirit is there. Your soul is there. Hallelujah. They need God to be revived back to the life eternal. Hallelujah. Ukiwa kwenye mwili huu inawezekana. Ndio maana Yesu kaja azaliwe mtu ili tufanane na yeye, tuonekane tuko kama pamoja, tuko katika miili hii, ili kwa sababu shetani alimdanganya mtu akiwa katika mwili huu wa mavumbi. Haleluya. Naye aje katika mwili huu wa mavumbi atuonyeshe njia ya kushinda na kusimama na neno la Mungu vile linasema. Aseme yule Adamu wa kwanza alishindwa kweli, alishindwa. Sasa yeye amekuja kama Adamu wa pili atuonyeshe njia ya kuweza kushinda na kuingia kwenye uzima wa milele. Na kwa ajili yetu akasema, basi siwezi kuwaacha kama yatima, nitahakikisha niko pamoja na nyinyi.
Ili niwaonyeshe, nithibitishie huyo shetani kwamba hawezi kuwadanganya wale niliowajua, niliowachagua kale kabla msingi wa ulimwengu kuwekwa, wale ambao nilichinjwa huko kabla sijafanyika mwili, wakati huo huo kabla mbingu na nchi, yaani kabla misingi kuiweka, niliwajua na niliwapanga katika mipango yangu, nikajua watadanganyika, nikajua wataanguka, nami nikajua nina njia ya kuweza kuwatoa huko. Nikajua kwamba hawa watasikia sauti nikisema, kwa sababu walikuwa katika mipango yangu ya uokovu. Nataka kusema nini? Haleluya. Lazima ulikuwa kwenye mpango wa wokovu wa Mungu. Haleluya. Ndiposa huyu neno ambao Bwana wangu Yesu Kristo akasema mwenyewe, anasema ninawajua kondoo wangu, nao wanasikia sauti yangu. Nikisema wanasikia, kwa sababu yeye ndio mwenye uzima. Anajua wamepoteza uzima, na wakisikia watasikia ile hamu ndani yao ya kurudia kwenye uzima ambao walikuwa wameupoteza. Haleluya. Halo. Ndipo akasema basi ngoja nisome chuo kile kimeandikwa mambo haya, niwaambie mambo haya yametimia masikioni mwenu. Yametimia vipi? Kwa sababu amekuja awe suluhisho wa hizo hali. Ameleta tiba. Haleluya. Ameleta njia. Ameleta suluhisho. Lakini suluhisho hili mpaka uamini vile anavyosema, ili utoke kwenye hiyo hali uingie kwenye hali nzuri. Haleluya. Ili utoke katika hiyo kunyanyaswa uingie mahali pa kukuweka huru. Ndiposa akasema huyu mwana akikuweka huru, uko huru kweli kweli. Haleluya. Utakuwa umefunguliwa kutoka katika desturi na mila za kiuongo. Haleluya. Umemjua Mungu wako na umemwamini. Haleluya. That's why our Lord Jesus Christ is that powerful word of God. Haleluya. Ndilo neno la Mungu. Na anaposema, amesema kama yeye mwenyewe. Amesema akiwa yeye ndiye msemaji. Na kwa hivyo nasi, ndipo hapo akasema Mungu kapenda ulimwengu, katutumia neno ili tuamini tuingie kwenye uzima. Haleluya. Kwa sababu hata shetani alijua ni kuamini vile amezungumza, na akajua Adamu na Hawa wakiamini vile amesema, basi nitawapoteza. Mungu akasema basi katika hiyo njia wacha nilete ya kweli. Haleluya. Iliyo ni ya kweli, sio ingine ya kupata ujuzi. Hii ni ya kweli, na nije mwenyewe niwathibitishie kwamba uamini vile Mungu amesema when you are still in this body. Hello? When we are still kicking this life in this body is where we shall believe about things of God. Then from there we are transformed. Mawazo yetu yabadilike, mioyo yetu ibadilike, kusema kwetu kubadilike, hali yetu ifanywe upya. Upya gani? Tunarudia ule upya asili, ili ndani yetu ukitembea katika mwili huu, wewe una mwili wa wana ya kukufanya uwe mwana wa Mungu. Haleluya. Ukitembea ukijua wewe ni mwana wa Mungu. Haleluya. Kama Bwana wetu Yesu Kristo. Si unakuta alikuwa mtu kama kawaida wengine, lakini alikuwa ni mwana wa Mungu. Alikuja awe mwana wa Mungu. Hata wakati wakitaka kumshika kumnini, pia walipata tabu. Ikabidi asalati, yani mmoja wao awasaliti, kwa sababu angeweza kujua anafanana kama wengine. Haleluya. Nasi tukiwa katika hali hii tunakuwa wana wa Mungu. Tutakula pamoja, tutatembea pamoja, lakini ndani yetu kuna upya. Kuna upya wa ufahamu kuhusu Mungu, kuna upya wa imani wa kumwamini, kuna upya ndani yetu, na tuna mfalme ambao anaongoza upya huo. Ndio mwasema nini? Si ni kweli? Moyo mpya, mawazo mapya, kila kitu kipya, uongozi tunao kiongozi wetu mpya, yule aliyeshinda mauti, yule ambao anaishi milele.
Ndiye anaongoza upya huu ndani yetu. Haleluya. Si ni kweli? Kuna wale wanangojea, wacha wangojee. Haleluya. Ni kwangu Bwana wangu anatawala. Sehemu yangu ile ya uzima wa milele inatawaliwa na yeye, ndiye anaongoza. Mawazo na nia yangu yote imekuwa mpya ya kutafakari kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Na anasema basi, ukiwa wewe umefanyika mwana wa Mungu, tuna mfano. Basi tunaongozwa na Roho wa Mungu ambayo ni Mungu mwenyewe. Si ni kweli? Kama sema Mungu ni Roho, basi akiongoza watoto wake, si ndiye anatutawala, si ndiye anatuongoza, si ndiye kila kitu, ambao tegemeo letu ni yeye. Tumehama. Unajua tumehama kutoka wapi? Tumehama kutoka mwili huu wa mavumbi. Tumeubeba tu, lakini tumehama, hatuko hapo ndani. Haleluya, hatuko hapo ndani. Huu mwili umebakia wa hapa, lakini kile kinachotuongoza sasa ni Baba yetu aishie milele. Haleluya. Ndio maana tuko wana wa Mungu. Bwana awabariki sana. God bless you mighty. Tutaendelea.